MLAPONI Media. Wananchi wa CCM kata ya Lipwidi iliyopo halmashauri ya Mtwara vijijini wamkataa mgombea udiwani wa kata hiyo ndugu Ally Nammelekela aliyetangazwa kuwa ndiye atakayewania udiwani wa kata hiyo ya Lipwidi. Wananchi hao wamesema kuwa ndugu Ally Nammelekela sio chaguo lao, bali chaguo lao ni ndugu Shaibu Mohamed Simba ambaye alipata kura za maoni 121 na ndugu Ally Nammelekela yeye alipata kura za maoni 64. Wananchi hao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Zahala Mohamed kutoka kata Lipwidi. Nina mshangao mkubwa ambao mmetutendea viongozi wa wilaya kwa kutuletea mgombea ambaye hayuko chini, mkamkata mgombea wa kwanza. Nina masikitiko makubwa sana. Tunachotaka sisi wajumbe wa kata wa Lipwidi, lazima mtuletee mgombea wetu Bwana Shaibu Mohamed Simba ambaye alipita kwa kula 121. Inakuwaje mnatuletea mtu aliyepata kula 64? Kama nyinyi watu wa wilaya mngetaka kutoa maamuzi hayo, kwa nini msipitishe tangu mara ya kwanza huko huko wilayani? Msingetuletea hivi huku tutoe sisi maamuzi. Kwa sababu gani sisi mmetuletea huku tutoe maamuzi, alafu baadaye mnatoa nyinyi maamuzi kwa sababu gani? Kwa hiyo mimi ninachoomba mturudishie mgombea wetu ambaye tumemchagua. Yeye ndo anayejua matatizo ya kata ya Lipwidi na wananchi wa kata ya Lipwidi. Mnatuleteaje mtu tusiyemjua? Kama hamjatuletea Bwana Shaibu Mohamed Simba, sisi tutaenda kokote, ikiwa upinzani, ikiwa ACT Wazalendo, ikiwa Kafu, sisi tutaamua maamuzi yoyote. Tunachotaka mturudishie ambaye tumemchagua kwa ridhaa yetu. Inakuwaje mnatuletea Bwana Ally Nammelekela aliyopata kura 64, 121 hadi 64? Hamuoni kwamba kuna gap kubwa viongozi? Kwa nini mnatutendea hivyo? Mbona mtutendei haki wanakata wa Lipwidi? Tafadhali ninaomba viongozi mtutendee haki, mtuletee mtu ambaye tumemchagua. Msituletee malumbano. Hii kata ya Lipwidi ilikuwa vizuri kabisa. Malumbano haya nini tena viongozi? Mbona mtutendei haki?
Tangu juzi tumepata mkanganyiko hapa kuonyesha kwamba diwani ambaye tulimtarajia tulokampitisha kwenye kura za maoni jina lake limekatwa. Sasa hatujui sisi wananchi tuna kilio kikubwa. Kutokana na hilo, tunaomba uongozi huko juu, nyinyi ndio mliofanya maamuzi hayo, kwa sababu sisi kama wananchi wa kata hii tulifanya maamuzi yaliyo sahihi. Maana mlituletea majina matatu na sisi tuliyapigia majina matatu, ila mmojawapo alishinda ambaye ni Shaibu Mohamed Simba ambaye alipata kura 121. Je, cha kushangaza huko juu mmefanyaje mpaka jina linakuja kukatwa ambaye ameshinda kwa kura 121 na kuwekwa mtu ambaye amepata kura 64? Sisi tuna mkanganyiko, hatujui hili limekuja kujaje huko kwenu mpaka kutuletea mtu ambaye sisi hatuko na radhi naye. Maana tungekuwa na radhi naye angepata kura za ushindi zaidi kutokana na kura ambazo sisi tumemchagua. Sisi ndio tuliofanya maamuzi, akapita Shaibu Mohamed Simba ambaye alipata kura hizo hapo 121. Mshindi wa pili aliyofuata kwa kura ni 64, watatu ni kura 31. Kata tumefanya maamuzi mazuri yaliyo sahihi na wagombea tumewaona, lakini cha kushangaza mnatuletea jina ambalo sisi hatuko radhi nalo. Tunaomba mtufanyie, mturudishie mtu wetu.
Kero letu ni kwamba Bwana Shaibu Mohamed Simba ambaye wana CCM kata ya Lipwidi tumempenda kwa dhati na ndio chaguo letu. Kwa hivyo sasa haiwezekani arudishiwe mtu ambaye amepata kura 64, ambaye ingekuwa tunampenda tungekuwa tumemchagua wakati ule ule. Na haina maana ya kwamba sisi kazi yetu idharaulike, hapana. Kila mmoja kutoka ngazi ya wilaya hadi mkoa, kila mmoja aangalie nafasi yake. Walio juu wanapaswa waheshimu nafasi za watu ambao wako ngazi ya shina hadi tawi hadi kata. Lengo letu sisi wana CCM kata ya Lipwidi, hasa mimi katibu tawi wa CCM tawi la Mtama, kuna kadi nyingi sana zimerudi na zinaendelea kurudi, na lengo letu tunahitaji hizo kadi ziwafikeni kwenye ofisi ya wilaya ama ofisi ya mkoa kuanzia kesho. Kwa hivyo tunakuombeni sana mturudishie jina la mgombea wetu bila kujali, bila kupepesa, bila kuwekania aibu.
Tunamtaka Shaibu Simba. Tunamtaka Shaibu Simba. Tunamtaka Shaibu Simba. Hatutaki.
Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Lipwidi, kata ya Lipwidi, ni mimi Yohana Mlaponi kutoka MLAPONI Media.
MLAPONI Media.